Tunaona Marekani amekuja anasaidia hii taifa la Israeli na analisaidiaga miaka yote. Kuna faida gani kwa Israeli kuendelea kuwepo? Yaani Israeli uwepo wake pale Mashariki ya Kati, kuna faida gani kwa Marekani?
Marekani sio Marekani peke yake. Marekani, Uingereza ndio nchi washirika, kwa sababu kama nilivyosema kuna zile notion za kuona kwamba Israeli ni taifa teule. Kuna watu waliamini kama ni taifa la kidini. Kwa hiyo wapo watu wanasapoti hivyo kulingana na zile element za udini fulani, kwamba wanajua wale ni wa wenzetu wale. Na ndio maana nilivyosema kwamba hata wale kina kabla ya huyu nani rais, kabla ya huyu Trump, yule rais aliyepita nani, yule mwingine
Okay. Biden. Kabla ya Trump alikuwepo Biden, akawepo Trump mwenyewe, akawepo Bush, akawepo Obama.
yule Bush. Ukiangalia wakina Bush, Obama ana asili ya hapa Kenya hapa.
Okay.
Ana asili. Lakini Bush asili yake ni Myahudi.
Okay.
Na ndio maana Marekani, rais wa Marekani anapoingia anakuwa tayari ashapangiwa, unatakiwa uende hivi. Na ndio maana hata huyu angalia Rais Clinton. Humu hiki kitabu nilichokuwa nacho hiki hapa. Kina historia mpaka ya Clinton, marais wote kuanzia rais wa kwanza. Yaani hapa tuna marais wote mwisho, lakini Clinton. Kuanzia hapo hao mpaka Bush. Kuanzia hapo Bush yule wa mkubwa, lakini kwa sababu alivyotoka Bush mkubwa yule aliyopigana vita na Iraki kipindi kile, akaja Clinton. Kwa hiyo historia yote imekuja imeishia Clinton tangu kimechapwa hiki kitabu. Kwa hiyo utakuta historia Clinton juzi aliibuka, ni mzee, akawa anamlaumu Netanyahu, akasema Netanyahu amejifanya kuwachokoza wa Irani kwa sababu anajua watu wanataka kumngoa. Sasa ili kujitengenezea mazingira abaki kwenye uongozi, ajifanye kuichokoza aonekane ameipiga. Sasa kashindwa kuipiga, kwa hiyo ni aibu. Kwa hiyo huyu waziri Benjamin Netanyahu ilikuwa lengo lake pia ni kujitengenezea sifa aonekane kisiasa amepambana na nani?
Kisiasa.
Na Wairani na amewaweza, lakini pamoja na kusaidiwa na Wairani na Marekani ameshindwa. Kwa hiyo ameyazungumza maneno hayo, sikusema mimi. Kasema nani Clinton juzi. Kwa hiyo pia hivi vita pia kuna mambo ya kisiasa ndani, kuna mambo ya kiuchumi ndani yanazungumzwa humo.
Kuna jambo moja ambalo wale linanishangaza sana. Vita zozote zile watu wanakufa, madhara makubwa yanatokea. Kuna vita kubwa ya Ukraine na Urusi. Kuna vita ya Israeli kwa mfano na Irani. Kwa nini hii vita ikimhusisha Israeli inakuwaga kama inaibuaga hisia nyingi sana, dunia nzima ni kama wanasimama hivi, yani kutaka kuliongelea hilo swala?
Ni kwamba ni mataifa ambayo yana historia.
Okay.
Yaani kwamba historia zimeanzia zamani. Kwa sababu hata si historia kabla ya kiyama kuna dalili ambazo kuna vita itakuja kutokea. Kwa sababu kwa mujibu wa mafundisho ya Mtume swalla salam, kwa bahati tu na kitabu nikipoteza ambao kinaelezea, kilipanga vizuri haya matukio. Japo ninayo vitabu ninavyo, lakini kuna kitabu ambacho kilikuwa kimeandikwa The Sign Before the Day of Judgment, kwamba dalili kabla ya kiyama. Kile kilipanga yale matukio yale muhimu yote yalikuwa yamepangwa. Japo ninazo Sahih Bukhari zote ninazo, yapo naweza nikayapata, lakini hao yalipangwa yale yenyewe. Kwa hiyo nilikuwa nina uwezo wa kuyasoma matukio yale yenyewe. Sasa historia inaonyesha kwamba kabla ya kufika kiyama mpaka kurudi Nabii Isa, yani Yesu kurudi tena,
Ndio.
kabla ya kurudi na baada, mpaka zile alama 10 kubwa ambazo ishara, mpaka ishara ya mwisho ambao ni jua kutoka magharibi kwenda mashariki, ambazo zote zimezungumzwa kwamba kabla ya hapo kutakuwa na vita. Ile vita ambayo, na ndio maana leo kuna dalili baadhi ya wasemaji wanazungumza, mfano kuna miti fulani inaitwa miti ya Wayahudi, ile ni wanasema ni miashoki, japo baadhi kuna itilafu, kuna wengine wanasema hiyo miti iliyokusudiwa ina miba kidogo, lakini ile miashoki haina miba. Lakini miti iliyokusudiwa haswa kwa mujibu wa hadithi kwamba ni miti ambayo haina kivuli. Sasa inasemekana ni hii miashoki kwamba ni miti ya Kiyahudi, kwamba siku hiyo itakapotokea vita vya Mayahudi na Waislamu, maana yake miti yote itasema. Kwa hiyo Myahudi akijificha chochote popote, mti utasema Myahudi huyu hapa Muislamu, njoo muue Myahudi. Hivyo ndio vita sasa vya mwisho hivi.
Okay.
Na vita vitakuwa vya upanga, kwa sababu kwa mujibu wa mafundisho ya Mtume swalla salam anazungumza kwamba vita vya upanga vitarudi. Sasa hivi kuna teknolojia kama tulivyoona, mtu anaseti mabomu yale yanaondoka bila rubani, yanaenda anapiga.
Tunaona mabomu.
Na ndio maana ukiangalia hata Irani, wengi waliokaa katika vyumba vile vya kuseti walikuwa ni mabinti
Okay.
ambao walikuwa wamesomea masuala ya kivita na wanajua. Kwa hiyo wale askari ambao walikuwa wanaenda na yale magari ambao wamebeba yale mabomu, Waliokuwa na seti wapo kwenye vyumba maalum. Kwa hiyo linasetiwa kwamba linaenda kuanguka Tel Aviv, unapiga hospitali ya jeshi au unapiga sehemu fulani au mnara fulani au nyumba fulani au kambi fulani. Yalikuwa yanasetiwa. Kwa hiyo teknolojia zimekuwa. Na haya pia Qur'ani imeeleza hizo teknolojia. Kwa hiyo tunaona kwamba historia inaonyesha kwamba vita hivi vilianzia zamani na mwisho vinaishaje. Kwa hiyo ndio Mtume swalla akaelezea matukio kwamba miti yote itasema, mawe yatasema, Myahudi huyo hapa kasoro mti mmoja ambao ni miasho, kwamba akiingia Myahudi hapo akijificha haumuoni. Na ndio maana sisi hatutakiwi baadhi ya watu ambao tuna itikadi hiyo kwamba Muislamu usipande ile miti, na ile miti utakapoiona imeenea dunia nzima, basi vita tayari vimekaribia.
Okay.
Kwa hiyo Muislamu haifai. Sasa kwa mujibu wa hapo ndio tunajua mpaka vita itakuwaje. Kwa hiyo teknolojia hizi zitafika mwisho. Teknolojia hizi zitakuwa hazipo, watu wataingia katika ujinga, kwa sababu kwa maneno ya Mtume swalla salama kwamba dalili za kiyama itafika mahala kwamba watu watasahau hata dini, hata Mungu mwenyewe atamsahau. Yaani mpaka Mungu mwenyewe atamsahau. Kuna watu watakuwa wanahadisiana kama vile babu yako anakuhadisia. Zamani tulikuwa tunasikia kuna mtume fulani anaitwa Muhammad, mwingine anasema kuna mtume alikuwa anaitwa Yesu na Mungu anaitwa Allah. Yaani watakuwa wanahadisiana kama jambo historia ya zamani. Kwa hiyo ujinga utarudi. Na baada ya hapo teknolojia zote zilizokuwa nazo zitazima. Yaani kama mfano leo tunaweza kama mtandao umekataa, ukija mjini kwenda kutoa hela haitoki. Ukiingiza salio aliingii. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu atakuja kufuta hivyo. Na ndio maana hata Qur'ani kama Qur'ani, kuna siku ambayo Qur'ani itaondolewa na Mwenyezi Mungu. Kwanza na vioni atawaondoa duniani ili wasikutane nayo matukio.
Okay.
Watakufa wanavioni. Kwa hiyo vifo vya wanavioni pia ni sehemu ya dalili ya kiyama, watakapokuwa watakufa kwa mfululizo. Lakini mwisho wa yote mpaka hata karatasi kitakuja kimbunga, lakini wanasema ni malaika maalum watakuja kuyatoa maandiko yote, yatahamishwa. Afu baadaye watu watarudi katika ujinga. Baada ya hapo maana yake hata teknolojia zote hizi zitakuwa zimekwisha. Hakuna cha WhatsApp cha nani wala nani wala internet wala nani, hakuna. Kwa hiyo watu baadaye watakuja, watarudi katika ujinga, wataishi katika ujinga kama ilivyotoka zamani. Mwisho wake sasa vita vya upanga vinarudi.
Okay.
Kwa hiyo sisi tunajua historia. Kwa hiyo unapozungumzia kwa nini watu wanaisa kama Israeli, Israeli ni sehemu ambayo ina historia.
Okay.
Na ndio maana leo ninachokazia kwamba Israeli wamelaaniwa na Mungu kwa mujibu wa Biblia, kwa mujibu wa Qur'an. Qur'ani nimetoa sura ya 5 ya 78 kwamba lu'ina alladhina kafaru min bani Israila ala lisani Dauda wa Isa ibn Maryam.
Okay, tumalize mwalimu, tumejifunza kwa kiasi chake, tumalize kwa leo hapa.
Kwa hiyo mimi ninachotaka kumalizia ni kwamba kitu ambacho mimi naweza kusema kwenye vita hii tumejifunza, japo vita sio za kuomba, isipokuwa tutakuja katika mada nyingine ambazo tutaweza tukazungumzia. Ila Danieli namueleza kwa mujibu wa maandiko kwamba Waisraeli wale sio taifa teule, Waisraeli wamelaaniwa na Mwenyezi Mungu kwa mujibu wa maandiko ya Qur'ani, maandiko ya Biblia, ya kitabu anachokiamini.
Okay.
Kwa hiyo mimi nimeenda kwa ushahidi wa maandiko. Maandiko yangu ni mawili tu ambayo nimesimama naye, Joshua 7:12 na pia Qur'ani sura ya 5 ya 78.
Sawa. Sawa.
Na pia nitoa Qur'ani sura ya 2 aya 190 ya kuonyesha pia sisi Waislamu kupigana vita tunapigana kwa kujihami, hatutakiwi kumchokoza mtu, hatutakiwi kuvuka mipaka kwamba tukaenda kuwapiga watu bila sababu, isipokuwa tukishambuliwa tunaruhusiwa kurudisha majibu kama walivyofanya Iran, wala si makosa. Ila vita hatutaki kuanzisha vita wala kuanzisha uchokozi wa namna yote. Na hii tunafuta ile watu wanaotangaza Uislamu umeenea kwa upanga, sio kweli. Uislamu umeenea kwa hoja na dalili zilizokuwa wazi, ndio watu wakawa wanaofuata Uislamu, si kwa ajili ya upanga, labda mtu apigwe vita ndio alazimishwe kuwa Muislamu. Hiyo hakuna katika Uislamu. Kwa hiyo ndio maana aya inaonyesha hata vita tunatakiwa tusivuke mipaka.
Okay.
Naam.
Kama tembea channel yetu kwa mara ya kwanza, tafadhali subscribe leo kwanza kupata kila video tunayokuwekea. Asante.